Wizara ya Katiba na Sheria, Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai, sasa ulize swali lake.
Asante Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria napenda kujibu swali la Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, mbunge wa Hai kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ilikwisha peleka wataalamu wa kubaini kuwa ni kweli mahakama ya Hai ni chakavu na hivyo ilihitaji ukarabati. Mheshimiwa Spika, ukarabati katika mahakama hii ulikwisha fanyika toka Februari 2021.
Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Ni kweli mahakama hii imefanyiwa ukarabati, lakini swali langu la msingi ilikuwa ni ujenzi wa majengo mapya ya kisasa ya mahakama ya wilaya ya Hai. Maswali yangu mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, wilaya ya Hai mahakama zake za mwanzo karibu zote ni chakavu. Mahakama ya Hai Kati, Masama na Bomang'ombe. Lakini pale Machame, mahakama ya mwanzo Machame tumeifanya ukarabati tena kwa kutumia vyanzo vya mbunge mwenyewe, mimi mwenyewe na mfuko wa jimbo. Swali langu ni lini mahakama hii kwa kuwa imeshakarabatiwa itafunguliwa na kuanza kufanya kazi? Swali la pili, wananchi wa kata ya Rundugai hususani kijiji cha Kikafu Chini wanatoka mbali sana kufata huduma za mahakama huku Bomang'ombe. Swali langu ni lini serikali itajenga mahakama ya wilaya pale Rundugai ili iweze kuhudumia pamoja na kata ya Mnadani?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Katiba na Sheria nipende kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mafuwe kama ifuatavyo. Kwanza, nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa juhudi zake za kutusaidia kufanya ukarabati katika mahakama ile ya Machame, na kwamba kwa sasa imekwisha kamilika na inangoja tu kufunguliwa. Niombe muhimili wa mahakama uweke ratiba ya haraka ili waweze kwenda kuifungua ile mahakama na ianze kufanya kazi mara moja. Kuhusu swali la pili dogo kuhusu kata ya Rundugai, lini tunakwenda kujenga mahakama pale? Ni kwamba katika utaratibu wa kawaida ambao nadhani waheshimiwa wabunge wote mnao, nimewatumia kwenye mfumo, mmeona jinsi mikakati ya ujenzi tulionayo. Kimsingi tunakwenda kuanza ujenzi wa kila makao makuu ya tarafa kupata mahakama ya mwanzo. Kwa hiyo kutokana na Mheshimiwa mbunge na juhudi anazozionyesha, tutampa ushirikiano wa kutosha. Tutatembelea lile eneo kuona namna, kama ni makao makuu ya tarafa obvious iko kwenye mpango, lakini kama ni kwenye kata tu, tulikwisha eleza mwanzo kwamba kata itakayopata upendeleo ni ile iliyo mbali na huduma inayotolewa kwa sasa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mafuwe, tutakuwa bega kwa bega, kwanza kwa juhudi zako ambazo umetuonyesha, hatuhitaji kukuangusha. Asante.